Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabrina Shaban hapa tena na Sheikh Abu Jadawi. Tupo tena katika darsa za ndoto. Ndoto ambayo leo tutazungumzia hapa ni ndoto ambayo imehusisha watu waliokufa. Kabla sijakuja huko, kwanza Sheikh Abu Jadawi ni sheikh ambaye ni tabibu kwanza bingwa sana kwa hapa jijini Mwanza. Anashughulikia maradhi mbalimbali, changamoto mbalimbali za kimaisha. Una maradhi ya kisukari, una maradhi ya vidonda vya tumbo, una maradhi ya miguu, una maradhi mbalimbali ambayo wewe binafsi umeshatembea sehemu mbalimbali lakini hujapata matibabu yake. Kwa Sheikh Abu Jadawi hapa unapata tiba nzuri kabisa. Lakini pia kama unasumbuliwa na masuala ya uchawi, unasumbuliwa na umehusudiwa kwenye kazi, wewe mambo hayaendi kwenye biashara, mambo yote hayo Sheikh Abu Jadawi katika taasisi yake Abu Jadawi Islamic Foundation mambo hayo anashughulikia vizuri kabisa, lakini pia na visomo vya rukia na dua za kisheria. Ni wewe tu muda wako uje pale katika ofisi zake ambazo zinapatikana Mbugani soko jipya uweze kumpata. Sasa leo katika kipindi hiki katika kutafsiri ndoto, ndoto ambayo nimekuambia ni ndoto ambayo inahusisha watu waliokufa. Inaweza ikawa umemuota marehemu ama umeota wewe mwenyewe umekufa ama ukaota mwenzako, rafiki yako, jirani yako, yoyote yule amekufa. Ndoto hizi zinakuwa zina maana gani? Shekhe tunaye hapa anatueleza zaidi. Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hiyo mashehe za tangu majuzi,
Namshukuru Allah, tuko salama na mambo yanakwenda ala mayuram kama yalivyopangwa na Allah tabaraka wa taala.
Naam, leo ndoto tunazungumzia ya kuota marehemu kama ambavyo ipo. Sasa tunataka kufahamu ndoto zikiwa hivyo zinakuwaje? Umemwota marehemu, kuna mwingine anaota yeye mwenyewe kafa, kuna mwingine anaota mwenzie ndo amekufa. Hii inakuwa na maana zipi hizi Sheikh?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du. Kwanza, ndoto zinazohusisha watu waliokufa zinaitwa ru'yatul amwati, ni ndoto za wafu. Watanqasimu ila qismaini, na zinagawanyika kwenda katika mafungu mawili. Ru'yatul amwat tanqasimu ila qismaini. Lazima watazamaji wetu wafahamu kwamba ndoto za wafu zinagawanyika kwenda katika mafungu mawili. Alqismu alawwal, fungu la kwanza ni zile zinazoitwa mayituna bilfi'li. Mayituna bilfi'li ni ndoto zipi? Humu alladhina rahalu an alami alhayati, ni kuwaota wale ambao wamesafiri kutoka katika maisha ya duniani, yani hawapo duniani, wamekufa kikweli kweli. Faraka arwahuhum ajsaduhum, viwiliwili vyao vimetengana na roho zao. Hizi ndizo ndoto zinaitwa mayituna bilfi'li, ni wale waliokufa kivitendo, yani roho zao zimetengana na viwiliwili vyao. Sasa ndoto hizi tuukhadhu wa tudha'u fil mizan, huwa zinachukuliwa na zinawekwa katika mizani. Zikishawekwa katika mizani zinapewa tafsiri. Hilo ni fungu la kwanza. Alqismu thani, fungu la pili ni ndoto zinazoitwa mayituna fil hulumi. Mayituna fil hulumi ni watu gani au ni ndoto zipi? Humu alladhina matu fil hulumi walakinnahum ahyau fil haqiqa, ni wale ambao wamekufa kwenye ndoto, lakini muotaji anaposhtuka kutoka usingizini anawakuta kiuhalisia wako hai. Kwa hiyo aliwaotea kifo na hali ya kuwa hawajafa. Na hii ndio inaingia na wewe mwenyewe kujiotea umekufa, kumbe haujafa. Sasa hawa wanaitwa mayituna fil hulumi, au ndoto hizi zinaitwa mayituna fil hulumi, lam yufariq arwahuhum ajsadahum, Roho zao hazijatengana na viwiliwili vyao. Yaani unaota umekufa, ukishtuka kumbe uko hai, au unamotea mwenzio amekufa, unashtuka kumbe yuko hai. Sasa hizi zinaitwa mayituna fil hulumi, na zenyewe huwa zinaingizwa kwenye mizani na kupewa tafsiri. Mtu anaweza akalala ikamwijia ndoto yatakallam ma'al mayit au yatakallam bimayit, anazungumza na mtu aliyokufa, au yukallimuhu, au yeye ndio anayemsemesha, au yamshi ma'ahu, au anatembea pamoja naye, au yushariku ma'ahu fil ashiyai kathir, au anashirikiana pamoja naye katika mambo mengi ya kidunia. Mtu alishakufa lakini anaota yuko naye. Au yukhbiruhu an shay'in min umuri dunya au al-akhirah, au anamuota mtu ambaye kafa akimueleza jambo lolote miongoni mwa mambo ya dunia na mambo ya akhira. Sasa kuna swali ambalo tunataka tujiulize hapa, hal hadhihi ru'ya taqa wa haqiqa? Je, ndoto hizi huwa zinatokea kweli? Yaani wewe umelala kisha unaota unazungumza na maiti, au maiti anakusemesha, au unatembea pamoja na yeye, au unashirikiana naye katika kufanya jambo lolote miongoni mwa mambo ya kidunia na mambo ya kiakhira. Je, ndoto hizi huwa zinatokea kweli? Faljawabu naam, jawabu ni kweli. Lianna arwaha al-ahyai wa arwaha al-amwati tatalaqa fil manami, kwa kuwa roho za wale walio hai na roho za wale waliokufa huwa zinakutana usingizini. Yaani wewe ukimuota mtu alokufa, kama ni baba yako, mama yako, mjomba wako, mkeo, mumeo, umemuota mnazungumza naye, tambua kwamba roho yako wewe na roho yake yeye zimekutana usingizini. Kwa hiyo ni mambo ya ukweli kabisa. Fashawahidu hadhihi almas'ala, ushahidi wa mambo haya, wa adillatuha, na dalili zake, akthar min an yuhsiha illa Allah ta'ala, dalili ni nyingi mno, hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukihitaji dalili za mambo haya na ushahidi wa mambo haya, ushahidi ni mwingi mno, hakuna mwenye kuweza kuhifadhi idadi yake isipokuwa Allah. Walhissu walwaqi'u min a'dali shuhudi biha, na hisia na uhalisia ni miongoni mwa ushahidi ulio mwadilifu wa kutambua kwamba ruhul amwat wa ruhul ahyai taltaqi fil manami, kwamba roho za watu waliokufa na roho za wale walio hai huwa zinakutana usingizini. Leo nitatoa ushahidi mmoja tu wa aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu ndiye anayezifisha nafsi unapofika wakati wake wa kufa. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile nafsi ambazo hazijafa katika usingizi wake, yeye Allah ndiye anayezifisha. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, basi Mwenyezi Mungu huwa anaziziwilia zile nafsi ambazo amezihukumilia kifo. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na nyingine huwa anaziruhusu kurudi kwenye viwiliwili mpaka katika muda maalum. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika haya kuna ishara nyingi kwa watu wanaofikiria. Nadhani hapa mtazamaji panahitaji ufafanuzi. Bila ufafanuzi huwezi kuelewa. Aya hii inatuthibitishia nini? Ibn Abbas anasema balaghani anna arwaha al-ahyai wal amwati taltaqi fil manami, imenifikia habari kwamba roho za wale walio hai na wale waliokufa zinakutana usingizini, huwa zinakutana usingizini hizi. Fayatasaaluna fima bainahum, zikikutana wanaulizana mambo yaliyojiri baina yao.
Huyu aliye hai duniani anamuuliza yule aliyekufa, ehe, umeionaje akhera? Na huyu aliyekufa pengine anaweza akamuuliza habari za duniani. Fayatasaaluna fima bainahum, wanaulizana habari zilizoko baina yao. Idha ntaha ru'ya, ndoto ikimalizika sasa, fayumsiku Allahu arwaha almauta, Mwenyezi Mungu huwa anazizuia zile roho za wale waliokufa kifo cha kweli zisirudi kwenye kiwiliwili. Wayursilu arwaha alahyai ila ajsadiha, na zile roho za wale walio hai ambao maisha yao bado yanaendelea huwa anazirudisha sasa, zinarudi kwenye viwiliwili. Roho ikisharudi kwenye kiwiliwili, ndio pale mtu anajikuta anashtuka kutoka usingizini. Ah, nimeonana na marehemu baba yangu, kumbe ilikuwa ni ndoto, mimi nilikuwa najua niko naye. Anashtuka kutoka usingizini. Ina maana roho imefanyaje? Imerudi. Kwa hiyo ndio maana tunasema hizi ndoto huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika nini? Katika mizani. Sasa hebu tuanze na ndoto ya kwanza. Idha raa alhalimu mayitan yukallimuhu, pindi muotaji atakapomuota maiti yuwamsemesha, au yukhbiruhu an shay'in, au anamueleza kunako jambo lolote, fahadha kalamun sahihun wa muakkadu, basi maneno haya ni maneno sahihi na ni maneno ya uhakika. Liannahu fi dari alhaqi wa nahnu fi dari albatil, kwa kuwa huyo maiti huyo yuko kwenye nyumba ya haki huyo, na sisi huku duniani tuko kwenye nyumba ya batil. Sasa aliyoko kwenye nyumba ya haki huwa hasemi urongo. Akikueleza jambo basi jambo hilo ni uhakika, jambo hilo ni la ukweli. Ndio maana kuna baadhi ya watu wazazi wao walikusha kufa, wakawa wameficha zile password za benki. Hawa walio hai hawajui, pengine hata kadi ya benki hawajui alipoiweka mzee. Lakini wallahi usiku wa pili tu baada ya kuwa amezikwa, yule mzee anamuijia mtoto wake mmoja kwenye usingizi, anamtajia mahala ambapo kadi imewekwa na password anamtajia. Na kweli anakwenda pale mahala baada ya kushtuka kutoka usingizini, anakuta ile kadi, na akienda kuchomeka pale, akishaweka zile password, kweli vitu vinakuja. Kwa nini? Li'annahu fi dari alhaqi wa nahnu fi dari albatil, kwa kuwa huyo maiti yuko kwenye nyumba ya haki, hasemi isipokuwa kweli, na sisi huku duniani tuko kwenye nyumba ya batili. Ndio maana hupata kuna baadhi ya watu wakasema urongo. Kwa hiyo ukiambiwa kitu na maiti, jua kwamba ni cha ukweli. Mfano, anaweza akakupa usia, mwanangu, mshike huyo mwanamke ana kheri na wewe, usimwache mkeo. Mwanangu, chukua tahadhari, huyo mke atakufikisha mahala pabaya, chukua tahadhari kweli. Sawa eh? Una mpango wa kuanzisha kazi fulani au biashara fulani, anambia hiyo biashara haina kheri na wewe, fuatilia. Sawa sawa. Hiyo ni ndoto ya kwanza hiyo. Lakini ndoto ya pili, maraa annahu mata duna hayati dafani wal kafani, mtu yoyote atakayelala akaota amekufa, yani maana anajiotea mwenyewe kafa sasa, lakini ikawa hakuzikwa, hakuvikwa sanda, hakuoshwa, hakutiwa kwenye jeneza, ni mujarradi wa kuota amekufa. Fahadha ta'wilu ru'ya bididdiha, ndoto hii inatafsirika kinyume. Usiogope, huwezi kufa. Ndoto hii inatafsiri anna umrahu sayatulu, umri wake utakuwa ni mrefu sana. Maadhali tu umeota umekufa, hukuoshwa, hukuvikwa sanda, hukutiwa kwenye jeneza, wala hukuswaliwa, wala hukwenda kufukiwa kule, kuota kufa tu. Hii ni dalili kwamba umri wako utakuwa mrefu. Ndoto ya tatu, wa man raa nafsahu hayyan fi qabrihi, yoyote atakayelala akajiotea kuwa yuko hai lakini yuko kaburini, yuko hai lakini kafukiwa, ina maana uzikwaji huo haukutanguliwa na kifo, si ndio? Manake wewe upo tu kaburini. Dalla ala annahu yata'arradhu lidhiqin adhimin fi amrihi, ndoto hiyo inajulisha mtu huyo Atakumbana na dhiki kubwa katika maisha yake, kwa sababu kaburi ni nyumba ya nini? Ni nyumba ya dhiki. Wa yudhaqu qabruhu hatta takhtalifa adla'uhu, kaburi itambana mtu mpaka mbavu zake zifanye nini? Zipishane. Kwa hiyo kaburi ni nyumba ya dhiki. Ukijiona wewe, ukijiotea wewe uko hai, lakini kaburini wewe utapata dhiki wewe katika maisha yako, dhiki ya kiafya au dhiki ya kibiashara au dhiki ya ndoa au dhiki ya kazi katika maisha. Hiyo ndoto ya tatu. Lakini ndoto ya nne, wa man raa annahu yahfiru li nafsihi qabra, yoyote atakayelala akaota anajichimbia kaburi yeye mwenyewe. Unawezaje kuota unajichimbia kaburi? Mathalani huko unachimba kaburi, unachimba shimo mfano wa kaburi, pengine unaweka na mwanandani hasa, kisha watu wanapita wanakuuliza, wewe unafanya nini hapa? Wewe unawajibu, mimi nachimba kaburi yangu hii, nyie hamna habari kwamba mimi baada ya siku kadhaa nitakufa. Pengine unawajibu hivyo. Ndoto kama hiyo sasa, maraa annahu yahfiru li nafsihi qabra, yoyote atakayelala akaota anajichimbia kaburi yeye mwenyewe, fa inna ma'a dhalika sayadkhulu fi hayatin jadida wa dunya ukhra au sayabni li nafsihi manzila au makanan liliqama. Ndoto hii inabashiri ataingia kwenye maisha mapya mazuri, na anaweza akaingia kwenye dunia nyingine. Kama anaishi Afrika anaweza kaenda kuishi Marekani, au Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia akajenga akapata uwezo wa kujenga nyumba yake kwa ajili ya kuishi, au anaweza akapatiwa mahala pazuri kwa sababu ya kuishi, kwa ajili ya kuishi. Kwa hiyo hizi zinaitwa min taawilati au min taawili ni min taawili ru'ya bidhiddiha, min taawili ru'ya bidhiddiha, ni miongoni mwa zile ndoto zinazotafsirika kinyume. Ukiitazama dhahiri yake ni ndoto inayotisha, lakini ukiitazama batini yake, undani wake, ni ndoto nzuri, inabashiri mafanikio. Ndio maana kuna haja ya kuwapelekea watu wanaojua kutafsiri ndoto ili waweze kutafsiri. Sasa ukimpelekea mtu ambaye hajui atakwambia wewe utakufa hivi karibuni. Anaongeza uoga juu ya uoga katika nafsi yako, eh? Lakini ndoto ya tano, maraa annahu ya'khudhu min almayyiti shay'an, yoyote atakayeota anapokea kutoka kwa maiti kitu chochote, iwe ni chakula, iwe ni mavazi, iwe ni pesa, iwe ni tunda, kitu chochote wewe unaota unapokea kutoka kwa maiti. Atakayeota hivyo, fahadha ru'ya mahabubu, ndoto hii ni katika zile ndoto zenye kupendwa mno. Wa hadha khairu lishakhsi alladhi ya'khudhu min almayit, na hii ni kheri kubwa atapata yule anayeota amepokea kitu kutoka kwa maiti. Umemuota baba yako mzazi anakupa kitu, au mama yako, au ndugu yako, au mtu yeyote, basi jibashirie kheri katika maisha. Kama ni uchumi utatengemaa, kama ni biashara zitakwenda vizuri, kama ni ndoa utafanikiwa katika ndoa au katika kazi. Ndoto yenye kubashiri kheri. Hiyo ni ndoto ya tano. Ndoto ya sita, al-ata'u lilmayit. Mtu anaweza akalala akaota yeye ndiye anayempa kitu maiti. Ile ya kwanza unapewa na maiti, eh? Lakini hii ya pili wewe ndiye unayempa kitu maiti. Wafasiri wa ndoto wanasema amru makruhu, ndoto hii ni jambo baya sana. Lianna almayita idha akhadha min alhayy shay'an, kwa kuwa maiti anapochukua kitu chochote kutoka kwa mtu aliye hai, dalla dhalika ala fuqdani li auladihi au malihi au ghairuhu min mata'i dunya. Ndoto hii inabashiri huyo muotaji huenda akawakosa watoto wake, akafiwa watoto, au huenda anaweza akafilisika akapoteza mali, au anaweza akapoteza aseti nyingine yoyote miongoni mwa aseti za kidunia.
Ni ndoto muflisi hii, inabashiri kufilisika, kumpa maiti. Sio ndoto nzuri. Wewe ndio upewe na maiti, sio maiti umpe yeye. Kiota umempa yeye ni ndoto mbaya kabisa. Lakini ndoto ya saba, man raa idha raa alhalimu mayita yamuddu yadaihi wa yuaniku alhayya, maiti anapoota, yani mtu aliye hai, mtu aliye hai anapoota amekumbatiwa na maiti, yadullu ala tuli umrihi, ni ndoto inayojulisha kwamba umri wake utakuwa mrefu, kuota anakumbatiwa na maiti. Sawa sawa, eh? Ndoto ya nane, idha raa alhalimu yadkhulu ma'a mayit daran majhula, muotaji akiota anaingia na mtu aliyekufa kwenye nyumba isiyojulikana. Unamuota mtu aliyekufa unaingia naye kwenye nyumba isiyojulikana, haijulikani, ni nyumba tu, alimradi nyumba. Fa innahu sayamutu wa yulhaqu bidhalika almayit, huyo muotaji atakufa huyo na atakwenda kukutana huko akhera na huyo maiti aliyomuota. Kimuota baba yako, mama yako, ndugu yako au mtu yoyote ambaye kafa, unamuota yuko hai, unaingia naye kwenye nyumba, lakini nyumba haijulikani hiyo nyumba, basi jua wewe uliye hai utakufa na utakwenda kukutana na huyo uliomuota unaingia naye. Sawa sawa, eh? Haya, kuna hii ndoto ya tisa, eh? Ndoto ya tisa, man raa annahu hamala mayita biduni aljanaza, yeyote atakayelala akaota amebeba maiti, lakini yule maiti amembeba hayuko kwenye jeneza, maiti yuko mtupu hivi kambeba, fahuwa malun halal, basi jua kwamba hiyo ni mali ya halali atakayoipata. Lianna almauta haqu, kwa sababu kifo ni jambo la haki. Kwa hiyo utapata mali ya halali. Hakuna sababu ya kutishana. Umeota umebeba maiti, jeneza umembeba hivi hivi? Nimembeba akiwa hayuko kwenye jeneza. Hii ni hatari sana, unabeba msiba wewe. Wewe utapata mali ya halali. Wa man raa mayitan mata mautan jadida, na yeyote atakayeota mtu aliyekufaga amekufa tena, yaani mtu alishakufa pengine siku nyingi, lakini wewe kwenye usingizi umemuota yuko hai, pengine anaumwa, anakufa tena kwa mara nyingine, na watu wanaweka msiba. Fahuwa mautu insanin akhar aqiba dhalika almait, hicho ni kifo cha mtu mwingine atakayekufa baada ya huyo maiti, miongoni mwa watu wa nyumbani kwenu au katika familia yenu. Inabashiri kifo cha mtu mwingine, sawa sawa, eh? Haya, waman raa kaanna ibnahu mata, na yeyote ambaye ataota kana kwamba mwanaye wa kiume amekufa, takhallasa min aduwihi, kama ana maadui ataokoka kutokana na maadui zake. Yaani si wewe una mtoto wako wa kiume na unao maadui wengi, umelala umeota mtoto wako wa kiume amekufa, basi Mungu atakuokoa na hao maadui, kwa sababu mtoto wa kiume wakati mwingine anatafsirika kuwa ni adui. Tena kwa aya ya Mwenyezi Mungu, innama azwajukum wa aulad, innama amwalukum wa azwajukum wa auladukum, sawa bana, ni maadui zenu fahdharuha, si ndio? Inaenda hivyo aya. Kwa wakati mwingine mtoto wa kiume anatafsirika kama vile adui. Lakini pia kuna huyu mwanamke mwenye mimba, huyu amelala kisha inamwijia ndoto ka annaha matat, anaota kama vile amekufa, wa humilati al janaza, na amebebwa kwenye jeneza, wannasu yabkuna alaiha min ghairi rina, na watu wanamlilia lakini bila makelele, hakuna makelele yale ya kuomboleza yale. Fa innaha talidu ibna wa tasurru bihi, ndoto hii inabashiri mwanamke huyo atajifungua mtoto wa kiume na itakuwa ni sababu ya kupata sana furaha, mtoto wa kiume. Sawa sawa, eh? Hizi ndoto zinazohusisha watu waliokufa ni nyingi sana. Nachelea kuona kama dakika zetu bado zipo au zimekwisha kuisha. Kuna dakika zetu zitakuwa zimeisha. Sawa, una lolote la kumwambia mtazamaji kabla hatujaondoka hapa studio?
Okay. Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza hapo.
Vipi kama ukiota mtu amekufa lakini humjui wala hayupo miongoni mwa ndugu zako, familia yako wala marafiki zako?
Taban kuna mawili. Ukimuota amekufa, ina maana utakuwa hujui wewe, hujui kwamba kifo chake hicho ndio cha mwanzo au alishakufa siku nyingi, maana mtu humjui.
Malizo haina maana.
Haina maana, maanake humjui. Na ukimuota mtu ambaye kafa tu, inategemea unamuota katika mazingira gani. Sawa eh? Kama ndoto hiyo imekutisha wewe, umeiota katika mazingira ya kutisha, imekutia wasiwasi, tunaambiwa fal ahlamu lmufzia, ndoto zozote zinazotisha ni dalili za miguso ya kichawi au miguso ya kishetani. Shetani huwa anawatia wasiwasi waumini katika nafsi zao. Kwa hiyo ndoto yote inayokutisha, maiti umeona lakini hujui, wewe ukapata hofu, ukapata huzuni, ni miongoni mwa miguso ya kichawi na miguso ya kishetani. Ushauri wangu mi pale ni kuomba tu zile dua za dafuul bala, Mungu akuondoshee mabalaa. Kama ni ndoto inabashiri balaa, Mungu aondoshe mabalaa.
Shukrani sana. Huyo ni Sheikh Abu Jadawi. Ukitaka kumpata vizuri kabisa, una jambo lako linakusumbua lolote kuhusiana na masuala mazima ya ndoto, unaweza ukamtafuta. Leo hapa tulikuwa tuzungumzia ndoto za wafu. Ukiota marehemu, mtu ambaye amekufa, ama ukiota wewe mwenyewe umekufa, ama ukimuota mwenzio amekufa. Ufafanuzi ameutoa vizuri hapa, unaweza ukampata kupitia nambari zake za simu za 0745 01 29 87. Kama upo Mwanza unaweza ukafika pale katika ofisi yake ambapo ipo Mbugani, soko Jipya. Kama upo nje ya nchi sasa na unanitazama, namba hiyo hiyo unaweza ukaipata WhatsApp, ukamtafuta ukiongea naye vizuri kabisa na akakutatulia shida yako. Pengine una matatizo nje, aidha ya maradhi ama ya kimaisha, ya kibiashara, unamtafuta pia akusaidie, akupe tiba nzuri kabisa kwa ajili ya tatizo lako. Benito Sabrina Shabani kwa siku hii leo, sina tena la ziada. Chao.